Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi ni aji mtazamaji wa Mtoto Media, kama ilivyoada ni kukuletea habari ambazo nazipata kupitia mitandao ya kijamii. Ni kwamba Simba au Diamond Platnumz ameonekana kushindikana, yani ameshindikana kiumbe huyu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akikonga nyoyo za mashabiki. Unajua kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen na pia ameweza kusema kwamba kuna kitu ambacho anataka kuja kukiandaa. Sasa ngoja nikupe story kamili kupitia Mtoto Media. Ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ni Simba, wengi wanapenda kuita Simba au mtoto wa Tandale, ameweza kutoa ishu nyingine na kusema kwamba muda si mrefu anaweza kuja kutoa ngoma mpya. Wimbo huu mpya maana yake ni kwamba ni baada tu ya wimbo ambao waliweza kuutoa, nazungumzia Wa ambayo alimshirikisha Koffi Olomide kuweza kufikisha jumla ya viewers milioni 70. Na nikukumbushe tu ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya wimbo huo pamoja na Koffi Olomide, na ndani tu ya miezi 6 wimbo huo umeweza kufikisha jumla ya viewers milioni 70. Yani ndani ya miezi 6 umeweza kufikisha viewers milioni 70. Mtu huyu kikweli anaonekana kushindikana kutokana na maajabu ambayo anayafanya. Kwanza katika maajabu ya Wa, kwanza nikukumbushe tu ni kwamba wimbo huu uliweza kufikisha jumla ya viewers milioni 1 ndani ya masaa 8, na ndio nyimbo ya kwanza Afrika kuweza kufikisha jumla ya viewers milioni 2 ndani ya masaa 13. Kwa hiyo sasa anasema kwamba muda si mrefu atakuja kutoa ngoma mpya. Ilikuwa ni jana masaa 19 iliyopita, akasema yes about to drop a new hit. Na katika kuongea hivyo ni kwamba ni moja ya show ambayo aliweza kuifanya na kusema kwamba muda si mrefu atakuja kutoa wimbo mpya. Nikukumbushe tu ni kwamba Simba au Diamond Platnumz mwaka huu kuna album ambayo anataka kuiandaa, na kiufupi ni kwamba katika albamu hiyo hadi producer wake S2Kizzy amesema kwamba hiyo albamu itakuwa ni album ya kufa mtu, na pia ni album ambayo itakuja kuweka rekodi nyingi sana. Sasa katika kuelekea kutoa albamu hiyo ni kwamba kuna matashtiti hapa na pale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anataka tu kuwaelezea watu kwamba muda si mrefu ni kwamba atakuja kutoa nyimbo hiyo mpya kwa sababu ya ule wimbo wake wa mwanzo wa mwishoni ambao aliweza kuutoa, anazungumzia Wa, kuweza kufikisha jumla ya viewers milioni 70. Ni kitu ambacho kiukweli hakuna msanii hapa East Africa ambaye aliwahi kufanya maajabu hayo. Kwa hiyo sasa hivi katika kwenda kutoa wimbo huu mpya, nazungumzia ngoma hii mpya ya Diamond Platnumz, ni kwamba anataka kuja kutoa ngoma ambayo kiukweli haijulikani itakuwa ni ngoma ya aina gani au atakuwa ameshirikiana na nani. Tunakukumbusha tu ni kwamba wakati Koffi Olomide aliweza kufika hapa nchini Tanzania,
Hiyo kinachokuja kufanyika ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anataka kuja kutoa ngoma mpya, na ngoma hiyo bado haijajulikana kwa sababu tumeona amesema kwamba anataka kuja kutoa ngoma mpya, na katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba amesema kwamba anataka kuja kudondosha hiti mpya, yani yeye ni mtu wa hiti, au sio? Nikukumbushe tu nyimbo yake ya Wa ambayo imeweza kufikisha jumla ya viewers milioni 70 katika mtandao wa YouTube. Ni kwamba ni ngoma ambayo imeweza kufanya wonders sana, na pia katika ukanda wa Afrika Mashariki hakuna ngoma ambayo imeweza kufikia rekodi ya Simba. Na katika nyimbo zote ambazo zimeweza kutoka tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ni kwamba nyimbo ya Diamond Wa ndio nyimbo ambayo imeweza kushika rekodi kwa kuweza kuingiza viewers wengi kwa muda mchache. Lakini pia ukiacha mbali na kuingiza viewers wengi kwa muda mchache ni kwamba ngoma hiyo imeweza kusaidia kabisa katika kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anaweka rekodi, na pia rekodi hii hakuna mtu ambaye anaweza kuivunja. Sasa baada ya kusema yes about to drop new hit, kuna comment hapa ambapo ni kwamba Mama Dangote naye pia ameweza kufurahi kabisa na kuweza kudondosha comment yake. Mama Dangote na wengine kibao. Queen Darleen akisema washa moto. Queen Darleen amesema washa moto na kuweka emoji za fire.
Salamu SK akasema kiboko yao, alafu Mama Dangote akasema mzee Ashanti, au sio, mzee Ashanti. Sasa katika upande wa comment za Salamu SK tunaona watu wamekuja hapa ku comment hapa. Mmoja akamuita kiparandezi, mwingine akasema mzee wa kuchochea kuni, mfanyabiashara. Mwingine akasema untouchable, manake hashikiki, yani Diamond ni mtu ambaye hashikiki kabisa. Mwingine akasema atumsindikizi mtu kwenye utajiri, siye piga spana mzee wa Makonde waimbe Kiingereza mwaka huu. Mwingine akasema Salamu wanajua hilo Mendez, sema wanajitoa ufahamu tu, kwamba wanafahamu nini maana ya kujiita Salam Mendez. Mama Dangote ndo akaja kusema kwamba mzee Ashanti, anajua na utani wao wenyewe. Mwingine anasema kaka panya kaliwa na panya. Haya, mwingine anasema kiparandezi, tuachie kipara wetu. Haya, Anko Shamte ambaye ni baba wa kambo Diamond akasema dondosha bom. Hii ikiashiria kabisa kwamba wanataka kuja kudondosha bom la aina yake. Haya, mwingine akasema baba wa kambo una moto hatari. Mose Iyobo ambaye pia ni dancer wa Diamond akasema fumu. Hii ikiashiria kabisa kwamba anataka kufumua. Kwa hiyo kama vipi basi afumue, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba toa mzee wangu mji umepoa. Yaani mji umepoa, hakuna ngoma ambayo ipo. Kwa hiyo mji umepoa, inabidi aweze kuuchangamsha. Mwingine akina Ndombolo kama hawajafanya kitu mkuu, sasa wasubiri movie inakuja. Mwingine akasema let's go. Haya, hii ni Wana Music ambaye ni record label ambayo Diamond Platnumz ambaye ameweza kusaini dili la shilingi bilioni 10 za Kitanzania au kwa kimbele huko unazungumzia US dollar, dola za Kimarekani milioni 5, ambapo ukiweza kuzibadilisha kwa hapa Tanzania ni takriban shilingi bilioni 10 ambazo Diamond ameweza kuingia mkataba na hii record label. Mwingine anasema kwamba ongezeni dau, acha ngoma msijifanye wabahili. Haya, mwingine akasema yani huu jamaa siku hizi anaingia na kutoa ngoma du na miezi wa 6 huu toka wametoa wa, but jamaa anaendelea kutrend kwenye mtandao hivyo hivyo. Yani jinsi ambavyo anazungumzia ushabiki kwamba ni miezi 6 ambayo imeweza kupita, Diamond hajatoa ngoma mpya. Mwingine hapa akaja akasema kwamba please guys don't, okay. Mwingine akatoa emoji za moto kisha kabisa kwamba ni linalokuja ni bomu, kwa hiyo tusubiri tuone kitu gani ambacho kinachokuja kutokea. Nikukumbushe tu ni kwamba ni miezi 6 Diamond Platnumz hajatoa ngoma mpya, na baada tu ya kutoa wa mpaka sasa hivi ni kwamba imepita takriban miezi 6. Kwa hiyo Diamond sasa hivi anataka kuja kudondosha nyimbo nyingine, aziona kwamba Diamond hana shughuli ndogo, na pia tunaona Zuchu hapa katikati, Lavalava, Mbosso, Rayvanny wameweza kutoa ngoma zao mpya. Lakini ukiachilia mbali na ngoma zao mpya, tunaona tukio la Rayvanny kuweza kuanzisha record label yake ya Next Level Music, ambapo pia naye anaamua kuwa na watu ambao anakuwa na manage katika kazi za kimuziki. Ndani ya miezi 6 Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide imeweza kufikisha milioni 70. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kutoa ngoma mpya, na pia sasa hivi inaonekana kwamba Diamond anataka kuja kuweka rekodi nyingine, yani anataka kuvunja rekodi yake mwenyewe. Na ukiangalia katika upande wa audio wa pamoja na ya Diamond pamoja na Koffi ina jumla viewers milioni 3. Audio tu ina viewers milioni 3. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza happen. Kwa hiyo sasa hivi kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment katika channel hii ya Mtoto Media.